Yona alikuwa mtumishi wa Mungu. Mungu alimwambia akahubiri, aende akahubiri Ninawi.
Amina.
Yeye hakutii maagizo yake, akakimbilia Tarshishi.
Amina.
Akapanda boti. Wenyewe hapo njiani ikatokea dhoruba. Mungu akamwambia samaki ameze akae siku 3. Samaki akameza, hivyo meza. Yona akamwambia Mungu, nisamehe, nitatii maagizo yako. Alipomsamehe Mungu, Mungu akamwambia samaki aende Ninawi akamweke kule ahubiri Injili. Wakamweka akahubiri Injili, watu akapokea neno lake.
Makofi na vigelegele kwa